Hii ni Time E News kali kuliko mshikaji wangu na kali kuliko ya kwanza inatoka kwa Winnie. Winnie anasema kutongozwa sio changamoto kwenye muziki, hasa kwa watoto wa kike. Unaweza kutongozwa popote pale, iwe nje ya muziki au ndani ya muziki. Tusilaumu madirector, mamanager kuwatongoza watoto wa kike, kuwapotezea confidence kupitia kile ambacho wanakifanya. No man, kutongozwa ni everywhere, but changamoto nyingi zaidi kubwa zipo tofauti na hiyo ya kutongozwa. Amezungumza zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Winnie,
Nadhani nitakuwa nimepiga step kubwa zaidi sana kwa sababu napata fan base ya speed, watu wanakuja wengi, wanapenda kazi zangu, wanapenda lifestyle. Kwa hiyo nadhani nitaendelea kuinspire vijana wengi, especially watoto wa kike ambao hawana confidence ya kufanya ninachokifanya, kuhakikisha tunakuwa wanawake wengi kwenye game.
Kwenye swala la inspiration kwa watoto wa kike, watoto wa kike sasa hivi wamekutwa na wimbi kidogo la kukimbia mziki. Tumemwona Vanessa sasa hivi kuna tetesi sema Jolie naye ana mpango wa kuachana na game ya mziki. Wewe kama msanii wa kike unaposikia wasanii wenzako wanakimbia kwenye game, unajisikiaje? Unazungumziaje kwa upande wako?
Ninaweza kusema kwamba kila mtu ana personal decisions, lakini pia kila mtu ana njia anayopita. Kwa hiyo huwezi jua njia aliyopita mwenzangu kakutana na miba ya aina gani, kashindwa kuivumilia. Kwa hiyo siwezi sana kuwaongelea wenzangu kwa nini wameshindwa kuendelea mpaka kuamua kuacha, lakini kikubwa ni kuendelea tu kupeana moyo watoto wa kike wote kwamba tuendelee kuwa na confidence, tuendelee kuwa wavumilivu. Changamoto ni nyingi, hazikwepeki, changamoto zipo kila siku. Kwa hiyo ni kuendelea tu kupambana bila kuchoka.
Kwenye changamoto kubwa ambayo nakutana nao watoto wa kike si nyingine bali ni kutongozwa na maproducer na madirector ma video hivyo yani. Unapokutana na changamoto kama hiyo, wewe kama Winnie unasimama vipi?
Kiukweli kwangu mimi hiyo sio changamoto kubwa, kwa sababu kutongozwa sijaanza kutongozewa ndani ya muziki. Hadi mashuleni vijana wanatongoza wanafunzi. Utakuta yani kwenye maisha yetu ya kawaida kutongozwa ipo. Kwa hiyo haijawa changamoto kwa sababu najua jinsi ya kuihandle na kuhakikisha kwamba hata kama ni mtu ambaye yupo kwenye industry kanitongoza, basi kunakuwa na hali ya amani, lakini siwezi kuwa na mahusiano naye. Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi zaidi ya hizo. Watoto wa kike unajua katika muziki sisi tunakuwa na gharama kubwa kuliko hata watoto wa kiume. Kwa hiyo utakuta mwanamuziki labda hana management na vitu kama hivyo, hana support ya kutosha, inakuwa ni ngumu, unatakiwa upendeze, yani vitu ni vingi kwa mtoto wa kike kuliko wa kiume. Yeah.
Unapozungumzia swala la kupendeza, of course ni kitu ambacho kidogo kinachangia kwenye muonekano. Ili Winnie apendeze anachukua masaa mangapi kwenye dressing table yake asubuhi?
Inategemea. Inategemea. Yeah, kwa sababu sometimes nakuwa natumia makeup artist, sometimes mimi mwenyewe situmii muda sana. Mimi mwenyewe nikipaka wanja kama hapo nilivyopaka, lipstick no hata sina, yani napenda kuwa natural by the way. Yeah.
Vazi gani au nywele gani ya gharama ulishawahi kununua toka Winnie ambaye tunamfahamu kwenye ngoma na Darasa mpaka leo hii hapo ulipo?
1,200,000.
Nunua nini, kiatu, nywele au blouse?
Yaani kitu cha gharama ambacho nilinunua. Nywele. Yeah, nywele sana ya spring day.
Ni nywele ya milioni.
ukiachana na hiyo story, issue nyingine ambayo amepiga na E News, Winnie anasema kwamba ukipata virusi vya ukimwi, ikiwa leo ni siku ya ukimwi duniani, sawa si ndo mwisho wako wa maisha. Anawashauri vijana kujitokeza kupima, kujua afya zao na kuendelea kuishi maisha yao ya kila siku kama jinsi ambavyo ilivyo bana. Winnie anapiga story na E News ya EastAfricaTV.
Wewe kama msanii, kama Winnie, una kipi cha kuzungumzia kwenye hii siku ya ukimwi duniani?
Nikiwa kama msanii na kijana, ningependa sana sana kuendelea kusisitiza vijana wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari ya kujikinga na gonjwa hili la ukimwi, nikimaanisha kwamba pia tuwe vijana ambao tunapenda kuangalia afya zetu mara kwa mara. Tusirelax tu nyumbani kila siku zinaenda, kwa sababu tunapita njia nyingi, sio tu kwenye mapenzi, lakini kuna kama sisi wa saluni tunatumia vyuma nini kwenye kucha. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe tunapima afya zetu, kijana ajitoe akacheke afya yake. Lakini hata kama akikutwa ameathirika, sio mwisho wa maisha. Na naamini kwamba vituo vyetu vya afya vinatoa elimu ya kutosha, vinatoa msaada wa kutosha, dawa za kupunguza makali zipo. Kwa hiyo kijana anaweza kuendelea kupambana akiwa ameathirika na akatimiza ndoto zake. Kwa hiyo tusiogope kwenda kwenye vituo vya afya kupima, tukajua afya yetu, tutaendelea kuwa na confidence. Ukijua ni nao, unajua unaishi vipi.